Serikali inatarajia kununua boti 320 zitakazosaidia wavuvi kuvua samaki kwenye kina kirefu na kuongeza uzalishaji wa samaki. Hayo yamebainishwa wilayani Bagamoyo mkoani Pwani na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki mara baada ya kuzindua jengo la BMU litakalosaidia kuimarisha ulinzi wa rasilimali za bahari ukanda wa Pwani. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Zaidi ya robo tatu ya watu wa pwani hutegemea shughuli za uvuvi kama sehemu ya kupata mkate wao wa kila siku. Kutokana na hali hiyo, serikali inakuja na mkakati kuhakikisha wavuvi wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri yenye kuleta tija kwenye kipato chao na uchumi wa taifa.
Tutawakopesha wavuvi wetu ili waondokane na zana duni wanazozitumia, waende zaidi ya mita 50 zilizowekwa, waende zaidi kwenye maji mengi kidogo, waweze kuvua samaki. Lengo la rais wetu ni kuongeza uzalishaji wa mazao ya samaki.
Viongozi waliopewa dhamana kusimamia rasilimali za umma wanapewa somo la uadilifu kwa ajili ya ustawi wa jamii, huku mkuu wa wilaya Bagamoyo Zainabu Abdalla anashukuru serikali kwa namna inavyowezesha wavuvi kufanya kazi kwenye mazingira rafiki.
Samaki ni lishe, samaki ni pesa, samaki ni biashara, samaki ni ajira. Lazima tuilinde, tusimamie katika kuilinda.
Nimshukuru waziri wetu wa mifugo na uvuvi kwa kutupa heshima Bagamoyo kwa wilaya ambayo imezindua BMU zote zilizopo ukanda huu wa Pwani.
Kwa upande wake, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Mwakibete ametoa siku 7 kwa mamlaka ya bandari Bagamoyo kutuma wataalamu eneo litakalojengwa gati na kufanya tathmini ya gharama za ujenzi.
Na kupitia fursa hii niwaagize mamlaka ya bandari nchini siku ya Jumanne ya wiki ijayo watume wataalamu waje wapime eneo hili la bandari ya jahazi ili watuletee makadirio kamili wizarani.
Kukamilika kwa soko la samaki, jengo la BMU, kunawezesha sasa wananchi waishio ukanda wa pwani mwa bahari ya Hindi kunyanyuka kiuchumi na kuchangia pato la taifa. Emmanuel Samuel, TBC.